Kwangu mimi chama langu la kwanza, mimi tebo yangu inaanzia juu moja mpaka tano. Wewe umeanzia tano mpaka mimi naanzia moja. Moja bwana, mimi namweka Argentina, bingwa wa mwaka 2022. Hana kikosi chenye majina makubwa sana mastaa, lakini waliopo naamini kwamba wanaweza akafanya wonders kwa msimu huu tena 2026 wakiongozwa na King Lionel Messi. Chama la pili ni Ufaransa, France. Pale utatu wao wa mbele zaidi pale, usipokuwa makini shughuli ni mingi sana. Kylian Mbappe, Olise, lakini kuna Dembele pale, Rayan Cherki, Thuram umemzungumzia vizuri. Hicho ndicho kimenishawishi ya kwamba niende na Ufaransa kama namba mbili. By the way ni wana fainali wa mwaka 2022, ni mabingwa wa 2018 na walicheza fainali msimu wa 2022. Kwa hiyo na wao pia nawaweka kwa kigezo hicho kwamba wana safu bora ya ushambuliaji. Lakini nambari tatu pale, to be honest, namweka mtu mmoja anaitwa Portugal, Mportuguese huyu Mreno, namweka namba tatu pale akiongozwa na Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves pale, namweka pia na mamba ambaye yuko pale na kiwasha vibaya sana Bernardo Silva, kwa hiyo nao pia nawaweka kwenye tatu bora ya kwangu mimi.
Viega.
Viega noma sana. Chama langu la nne ni Spain ama Spania naweka nambari nne wakiongozwa na mamba anaitwa Lamine Yamal, japo anaweza akakosa baadhi ya mechi, lakini namweka pale ikiwa ni kizazi upcoming generation baada ya kina Iniesta kumaliza shughuli 2010 pale 22 haikuwa bora kwa upande wao, walipasuliwa mapema tu na bana. Watano na wa mwisho, ehe, watano na wa mwisho kwangu mimi naweza nikamweka chama la Afrika, hata kama asipofika mbali, lakini namweka kwa isani ya chama la Afrika, si mwingine namweka pale Morocco, anaweza kashangaza umma, anamweka pale nambari tano akiongozwa na mwamba anaitwa Brahim Diaz wako pale, Ashraf Hakimi yuko pale, lakini pia na mastaa wengine ambao wameitwa na yule jezi nambari 8 namkumbuka, Onai naye yuko pale. Kwa hiyo kwa haraka haraka mataifa yangu matano ni haya hapo ama ni hayo hapo. Risiti yangu inatunzwa, tutajuana mbele kwa mbele.